Na sasa ni Dar es Salaam. Chama cha Walimu nchini CWT kimetakiwa kushirikiana na serikali ili kuhakikisha changamoto zinazowakabili walimu zinatatuliwa kwa haraka zaidi. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Ilala mara baada ya kuzindua semina kwa viongozi wa chama cha walimu mkoa wa Dar es Salaam, kaimu katibu tawala wa wilaya hiyo Frank Sanga amesema mashirikiano thabiti kati ya chama cha walimu na serikali utawezesha changamoto za walimu kupatiwa ufumbuzi kwa wakati.
Ombi langu kwenu, kama ambavyo tunasema mshikamano, tusiimbe tu mshikamano hapa kwenye semina. Mshikamano huo ukaendelee kuanzia ngazi ya chini, kuanzia kwenye shina pale shuleni mpaka taifa.
Daraja imeongezwa kutoka na waraka uliotoka mwaka 2014 ambapo mwalimu wa cheti alikuwa anaishia na TGSE, sasa hivi anaenda mpaka TGSG. Stashahada ambaye alikuwa anaishia na TGSF sasa hivi anakwenda mpaka H, na yule wa shahada ambaye alikuwa anaishia na TGSH sasa hivi anakwenda mpaka I. Lakini hautuacha walimu wa vyuo wakufunzi ambao walikuwa wanaishia na TGSI sasa hivi wanaenda mpaka J. Haya ni mafanikio ambayo kama chama.
Kwanza kuishukuru na kuipongeza sana serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikishirikiana na chama cha walimu, lakini namna ambavyo imekuwa ikitatua changamoto mbalimbali za walimu. Siku chache zilizopita tumeona Mheshimiwa Rais kupitia wizara amepandisha madaraja walimu, na hilo kwetu limekuwa ni faraja na tunaendelea kuchapa kazi. Lakini jambo ambalo tunafikiri tunapenda kuikumbusha au kuishauri serikali ikumbuke mazingira ya utendaji kazi kwa walimu. Idadi ya watoto ni wengi, vyumba vya madarasa vichache, lakini pia ofisi ambazo sasa zinaweza kupelekea walimu watimize majukumu yao vizuri bado pia hazijakaa vizuri.
Mimi bado ninaamini serikali ikimjali huyu mwalimu kuanzia ajira yake, ikamlipa maslahi yake, akiomba likizo akapewa kwa wakati, akistaafu akasafirishwa tu kwa wakati na kufungiwa mizigo yake, najua utendaji wa kazi utaimarika.